Simama pale Ana. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Kiangalia kwenye anga hili, ardhi hii, ina maana walivyokamata ardhi hii, na huyo Ana pia alikotokea anga hilo hilo limemkamata na ardhi imemkamata. Ufalme wa kuzimu wa giza umeshikilia maisha yake. Ndio maana roho za kuzimu ambazo zinatesa maisha yake. Utajua kwa nini naeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kabisa ni roho fulani kama ya nyoka iliyofunga maisha yake. Na ninapoeleza hapa ni kwamba kila leo ni tarehe ngapi? Tarehe 6. Tarehe 1 walikuwa wanakunywa damu yake. Na kila mwezi lazima atoe damu. Na ninapoongelea damu, maana yake wanatoa damu ya kizazi chake. Kwa damu ya kizazi chake ndo agano lao. Sasa sisi tunapokutana naye lazima atuombe ili wale wote waliokunywa damu yake waache kunywa damu yake. Na wanapoacha kunywa damu yake, manake Ana atakuwa mzima na Ana atakuwa salama. Vinginevyo kama wataona kabisa kabisa Ana hapati mwelekeo wa kimungu, manake yeye mwenyewe walishachagua damu yake, manake wanataka watoe kafara juu yake. Sasa kafara haitakuwa nyingine, ni ya Ana, kwamba anatembea lakini anatembea na mauti. Anatembea lakini walishamwekea roho ya mauti, ambayo hiyo ndio leo ni mwisho. Mwambie jirani, leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho. Kizazi walichokifunika kwenye chungu lazima leo kinarudi. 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 Hapana bahati, wewe kisirudi. Anataka kizazi kile kisirudi.
Hapana Bahati, usirudishe.
Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Tunakupenda.
Kwa nini?
Bahati. Bahati usirudishe Bahati, tunakuomba. Bahati usirudishe Bahati. Tunataka tumtese siku zote.
Mnataka mtese. Amekosea nini?
Hata kitu hatutali.
Amekosea nini?
Hajakosea chochote.
Anarudi leo.
Hapana Bahati, hapana. Hapana.
Leo niko tayari kuwaua.
Hapana Bahati, hapana.
Leo lazima mfe.
Hapana. Hapana Bahati. Bahati, kwa nini unampenda huyu? Kwa nini unampenda huyu mtoto?
Leo lazima. Nampenda kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Nakwambia leo. Leo hakuna kutoroka. Leo hakuna kufanyaje? Unajua, yani kila mlango nimeziba. Ndio maana nimekwambia mimi sijaanzia hapa, nimeanzia nyumbani kwao. Naona kama nyumbani kwao utafikiri ni Sumbawanga vile.
Ndio.
Ni kama Sumbawanga kule. Kwa Sumbawanga eh? Haya, ndio nimeanzia kule. Na naona kabisa wamebaki, mnaona kuna wengine wanatapika, sio wanafanyeje, wengine yani wamekatwa katwa kupita kawaida. Yaani malaika ni mkali, anawaharibu kupita kawaida. Anawaharibu. Naona na mtu huyo anamletea kizazi chake. Karaboshanras. Kwa jina la Yesu, I command the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Karabosh. Hebu sema, ewe roho ya kuzimu, kufa.
Roho ya kuzimu kufa. Kufa. Kuanzia saa hii rudisha kizazi chake. Rudisha kizazi chake. Ulimeza, unakitapika. Ulikimeza, unakitapika. Anaingia kwenye ardhi, gusa ardhi. Sema ninakutoa huko kuzimu ulikofichama. Sema njoo. Njoo. Haya, hicho kitu kinarudi kwenye tumbo lake. Gusa tumbo lake sasa. Na mwingine huko, we gusa tumbo lako. Gusa tumbo lako. Maana Bwana anaona anagusa. Ndio tumbo lako, naona kabisa kuna kitu malaika wa Bwana anagusa. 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 Anagusa.